Babe, let me in please.
Nisikilize. Unahisi hapa ni ghetto? Unakuja kuja tu? Naomba nisikilize kwa makini. Twende tukaongelee floor chini. Please.
Babe, mwanzo nimekumiss, unanipeleka wapi sasa?
Hani, unajua mwenzio nimesha kumisi. Naomba tuonane please.
Ni nani anasema upokee simu yangu? Wewe mbona simu zako sipokee?
Shika hii hapa. Password si unaijua?
Sitaki.
Hivi Mungu, hili fungu umenipangia, au pengine ni ya dunia, makubwa ya machungu ninaumia, niokoe mimi.
Hello my ancestors. Vipi, umeshalala?
No, nimetoka mara moja.
Umeenda wapi tena usiku uchuru?
Nimekuja kumuona bebi wangu, ndio niko naye hapa tunaongea.
Ndo yule yule?
Yeah, sister.
Kweli mdogo wangu umekamatika. Hadi umeamua kumfuata.
Sister bana, ndio mapenzi.
Aya poa. Mimi nitarudi zangu kesho. Na enjoy zangu huko.
Mpe basi simu shemu wangu nimsalimie.
Ah, bahati mbaya ametoka nje. Kuna mtu kaenda kuzungumza naye kidogo.
Okay. Have fun, sister.
Okay, thanks.
Vipi Brewster?
Nimeota ndoto mbaya.
Pole, umeota nini?
Yaani nimeota nani tena usiku huu?
Baby, kwani ulienda wapi usiku?
Ni mzee ndo alikuwa amegonga mlango. Aliniagiza kidogo nikamwangalia mlinzi, maana ana tabia ya kulala sana.
Okay, basi tuwe chumbani, maana mzee alitoka hapa.
Eh? Wewe amekuona?
Hapana, nilijificha.
Nisikilize kwa makini. Naomba usije ukaja tena hapa sitting room. Maana mzee akikuona itakuwa ni tatizo na haitaleta picha nzuri. Sawa?
Sawa.
Aya ni maajabu. Jessica ananipigia simu.
Usipokee hiyo.
Leo kwani kuna nini? Mbona sielewi? Nimetoka kuota ndoto ya ajabu, alafu tena ananipigia simu mtu ambaye nimetoka kumzika.
Inawezekana ni nguvu ya mauti inakuita. Inabidi tuikemee.
Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba lazima tufanye maombi. Haya basi, tufumbe macho tuanze kuomba. Baba Muumba, izime tu hiyo simu. Izime.
Baby, panda basi kitandani tulale.
Usijali. Utapanda.
Niambie mdogo wangu.
Mi ndo narudi zangu nyumbani japokuwa siko sawa.
Pole sana mdogo wangu. Inabidi unikutanishe na mkaka niongee naye. Pengine inaweza kukusaidia.
Nitakushukuru sana sis, na utakuwa umenisaidia sana.
Sawa, usijali.
Salimia shemeji yangu.
Okay, sawa, zimefika. Yuko hapa anakusikia.
Okay sis.
Na nini?
Nimemwona Chike.
Hebu njoo. Njoo. Huu ni wasiwasi tu, na hii inatokana na yale mambo yaliyotokea kule. Hamna kitu kama hicho.
Umeshatoka kuongea na mwanamke wako huko?
Unajua mimi sipendi kelele. Haya, unataka kwenda wapi?
Mimi nataka kuondoka. Siwezi kulala hapa.
Uende kokote.
Victor, naomba nipishe niondoke.
Tulia mke wangu. Si unajua nakupenda.
Victor, sitaki. Kwa nini unanifanyia hivi? Unanifanyia kama mwenzako sina moyo.
Nisamehe mke wangu. Mimi kwako ni kama mtoto. Please. Usinichoke mke wangu. Nakupenda.
Kama kweli unanipenda, badilika basi.
Nakupenda sana mke wangu. Huyu demu mwenyewe ndo ananishobokea.
Basi sio mbroku.
Sawa. Nitafanya hivyo mke wangu. Si unanipenda?
Wewe umefuata nini hapa? Si nilikufukuza?
Mimi ndio namleta hapa.
Sasa bei, huyu mimi nilimfukuza kwa ajili yako, alafu wewe umemrudisha tena hapa.
Anayelipa kodi hapa ndani ni nani?
Ni wewe.
Basi wewe na Kani mtakuwa muishi wote hapa. Hamwezi mkavunja urafiki wenu kwa sababu yangu.
Kwa hiyo unataka tuachane?
Mimi na yeye hatuwezi kuachana. Ila nawapenda wote, wewe na Kani.
Nimekuja hapa tuyaweke sawa na tutalala pamoja wote watatu. Haya, kazi kwenu kunifurahisha.
Ila mbaya sio dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanya mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, ilonichoma pengine, daima sitorudia. Mabaya nayofanya sijaridhia, ila shida zangu zinanizidia. Mbele ni ukungu, sioni hata njia. Hivi Mungu hili fungu umenipangia, au pengine ni ya dunia? Makubwa ya machungu ninaumia, niokoe mimi. Labda kipimo cha kujua kama tunaishi mara